Tunaelezwa kwamba baadhi ya makundi ya Maimai wa Kivu Kusini wajiunga pamoja na kuanza safari ya kwenda kukabiliana na M23 huko Kivu Kaskazini, wakisema hakuna muda wa kuomba ruhusa, huku wakilaani wananchi wote kuacha maandamano bali kukamata silaha za moto na za vyuma kuungana nao kwa ukombozi wa nchi. Thompson Uji Batangola William anayoripoti kamili. Wapiganaji wa M23 wilayani Rutshuru, ikiwemo pia suala la kufurushwa kwa balozi wa Rwanda nchini Kongo. Serikali ya kijeshi mkoa wa Kivu Kaskazini imepiga marufuku maandamano yoyote kwenye ardhi nzima ya mkoa huo kwa ajili ya kuepuka uingiliaji wa adui kati ya waandamanaji, akitoa pia wito kwa raia kuepuka mzozo wa kikabila unaosababishwa na chuki. Hiyo ndio ripoti ambayo ilikuwa imeletwa naye Mlelwa Msekidide. Na sasa tukiwa tumesalia huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaelezwa kwamba baadhi ya makundi ya Maimai wa Kivu Kusini wajiunga pamoja na kuanza safari ya kwenda kukabiliana na M23 huko Kivu Kaskazini, wakisema hakuna muda wa kuomba ruhusa, huku wakilaani wananchi wote kuacha maandamano bali kukamata silaha za moto na za vyuma kuungana nao kwa ukombozi wa nchi. Thompson Uji Batangola William anayoripoti kamili.
Wamaimai wa Kivu Kusini na makundi mengine ya vijana na raia wenye asira kali wameanza safari yao ya kujielekeza Kivu Kaskazini, wakidai kwenda kupigana na waasi wa M23, na ukomo wao ni kuingia mpaka nchini Rwanda ili wadhibiti pia miji kadhaa ya nchi hiyo jirani, wamesema. Kikosi hicho kinaongozwa na kamanda mmoja wa Kimaimai Rene Itongwa. Nimemuuliza wapi aliko yeye binafsi kwa sasa.
Kwa muda huu tunazungumza na wewe nikiwa kwenye milima mirefu na mifupi ya tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Kweli ndugu journaliste, mimi kama vile Lieutenant General Rene Itongwa, kulingana na mapambano hayo yenye kupitikana huko Nord Kivu, ni kusema ya kwamba tangu zamani tuliwahi kuambia watu ya kwamba Maimai, Biloze Bishambuke, FARDC na makundi mengine, adui ambaye anatupiganisha ni Mnyarwanda, na ikiwa leo anajinua kwa ajili ya kutupiganisha sisi kama vile makundi yenye kushikilia silaha au mimi, tuko tayari kwa ajili ya kupambana na uasi huo, na tuko tayari na tumeandaa tayari jeshi letu inaelekea mji wa Goma na ingine tunaliandaa kwa ajili ya kufunga mipaka kwa kupiga na so kumfuatilia adui.
Nyinyi mmeanza hiyo hatua kwa ruhusa ya nani? Serikali imekukubalieni?
Constitution ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipengele chake cha 63 kinanipa mimi kama vile Mkongomani ruhusa, wakati nchi yangu iko yenye kuvamiwa, ni lazima nisimame na kuitetea nchi yangu ili niugombee nchi yangu na kuleta amani ndani ya nchi. Na hiyo ndiyo sababu imesababisha kusema kwamba sisi tuchukue azimio hizo, hatua hizo za kusema ya kwamba tuungane vikosi na tuandae vingine kumipaka ili tuitetee nchi yetu.
Na nyuma yako kwenye mawazo hayo mko watu wangapi?
Ni mawazo ya wazalendo. Mzalendo yeyote ule mwenye anajisikia ya kwamba yeye ni mzalendo, alishika silaha kwa ajili ya kuitetea nchi, ni lazima aje aungane na haya mawazo ambayo niko nayo kwa ajili ya kuitetea nchi yangu. Sisi tunafuatilia hatua ya vita jinsi inavyokuwa inaendelea, ndiyo sababu tumechukua azimio hilo. Na wazi jinsi nimekuambia hapo, tatizo sio ya jeshi la taifa tu, kama jinsi nimekuambia hapo, ni kusema ya kwamba tatizo ni la Wakongomani, na kama la tatizo ni la Wakongomani, mimi kama vile Mkongomani au sisi tumechukua azimio hiyo kama Wakongomani kusudi tulete amani ndani ya nchi yetu. Vijana Wakongomani wenye kuwa ndani na nje ya nchi, tuachane na mambo ya manifestation. Nitawapa mfano, kama nyoka inaingia ndani ya nyumba, haiwezekani wewe baba wa nyumba kuitisha watoto na mama kuingia ndani ya chumba kingine na kuanza kufanya maandamano. Nyoka hiyo haiwezi kuondoka. Ni lazima kuchukua mti, kusimama na kufuata nyoka kwenye chumba hicho kusudi kuipiga na kuiangamiza. Kwa hiyo tunahitaji Vijana wote Wakongomani wa kike kama vile wa kiume, wenye kuwa ndani ya nchi na wenye kuwa nje ya nchi, watuunge mkono kusudi tuangalie jinsi ya kupambana na adui huyo kusudi tumfurushe.
Watafiti wa masuala ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo husema kuwa kuna njama nyingi ambazo mataifa jirani hupanga ili kugawanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwi Jean Kelvin upande wake anaita maimai wote hata walioko mkoani Maniema kuungana na kwenda kuikomboa Kivu Kaskazini.
Ndio maana wamajimaji wote wajiunge pamoja, wakina Rene Makanaki, Kijangala, ya Kutumba, Madoa Madoa, wajiunge pamoja pour que waende renforcer FARDC pa Nord Kivu kupiganisha toujours adui.
Wadadisi wengine wanasemaje kuhusu hatua hii ya maimai na makundi mengine kujiunga kwenda Kivu Kaskazini na wakiapa kwamba hadi wafike nchini Rwanda? Byamungu Zembezembe Jean Pierre awali aliwahi kuhamasisha makundi yenye kumiliki silaha kutoka misituni. Mtazamo wake ni
Majimaji wakiwa Bishambuke, Wakibaloketu na wengine wakisema kama wawapatie silaha wagomboe nchi, wangali katika katiba ya Kongo, kwa sababu katiba ya Kongo kwa kipengele cha 63 kinasema kama kila mkongomani ana uwajibu wa kutetea nchi wakati inavamiwa. Kama wanaomba hivyo, bwana mtangazaji, hata mimi nikisikia serikalini wanaomba wale watu wachukue silaha twende tupige adui Bunagana, tutaifanya.
Hayo yanakuja wakati ambapo serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikikwisha kutangaza kuchukua hatua za kupambana vilivyo na magaidi wa M23 na kumfukuza balozi wa Rwanda nchini humu. Hatua hii yapokewaje na mashirika ya kiraia? Masimango Mafikiri ni makamu mwenyekiti wa shirika jipya la kiraia kusini mwa Kivu Kusini.
Nawaza ke gouvernement inapasha iendelee kucesser kudistraire population ya Congo. Ambassadeur wa Rwanda kurudia kwao, nawaza haiko solution. Au contraire, la solution ingikuwa ke gouvernement kamate responsabilité yake ya mzuri kuéquiper le FARDC pour que ndio la seule armée tuko nayo igomboe nchi. Na kufatana na swala ya kusema watu wanalomba mabunduki, ndio ni kujua kwamba raia inachoka na raia déjà iko prête.
David Bobasha, mwanaharakati wa masuala ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema tayari serikali imeashirisha kuchoshwa na tabia za majirani wake kwa kuunga mkono waasi wa M23, haswa kwa hatua ya kufukuza balozi wa Rwanda.
Serikali ya Kongo inataka kuonyesha kama haita négocier na M23 na inajua kama mwenye ana support M23 ni Rwanda. Kwa hiyo ndio maana umeona serikali imeamua kwa haraka sana yule bwana atoke kwanza, kusudi tuangalie mambo mengine ambayo yatafuata kwa siku za usoni.
Makundi ni mengi Kivu Kusini yanayosema lazima moto uwe moto bila kusubiri ruhusa ya awai. MFRD ni kundi jipya lenye kukusanya vijana wazalendo, nalo pia lasema wako katika ukusanyaji wa silaha zao kwenda kupigana na M23 na kulinda mipaka. Staff Sergeant Justin ni mkuu wa MFRD, anazungumza.
Kama chama cha MFRD kilichoamua kutembea na raia, sisi ni lazima tuambie Rwanda kama sisi sio samaki yenye ngondo. Kwa leo serikali yetu imeshindwa. Sisi kama raia hatutaendelea kukaa kwa mateso tukiangalia serikali. Ni lazima tushike majukumu yetu. Wananchi tusimame, vijana tusimame, tukabiliane na hali yetu, tukabiliane na kero zetu. Sioni sababu ya Kongo wananchi wanapaswa kuwa biashara vya siasa, hususan est ya Kongo. Watuambie nchi ya Rwanda kabisa, wajue kwamba MFRD tumesimama kwa kila jambo, hatutaogopa mabomu wakati tunapigania uhuru wetu. Mtu akikuingilia kukupiga kwa nyumba yako, utarudi nyuma eti kuna nini? Ni lazima usimame ujitafutie jinsi na utakabiliana na hali hiyo. Sioni mazungumzo ya adui mtu akikuingia kwako kukutoa shingo. Ndugu zangu, tuachane na siasa za udalali.
Miongoni mwa raia walioko kwenye msafara wa kwenda kupambana na M23 wapo pia wasichana. Wanasema hakuna umuhimu wa kulinda urembo wao na kuacha wageni kuvamia nchi. Dada huyu anawawakilisha.
Mtu hawezi akavamia nchi isiyokuwa yake. Kwa hiyo sisi tuko na sheria na tuko na ile nguvu ya kupigana juu tuwafukuze.
Mpaka sasa vikosi vya kiukanda vya Jumuiya ya Afrika Mashariki vilivyoingia mashariki humu mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba wanakuja kusaka makundi yenye kumiliki silaha havifahamiki wapi viliko na kundi gani wameshanyenyekeza tayari.
Swala ambalo limeanza kuleta mashaka kwa raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuzani huenda ni njama zinazofichama. Nikiripoti kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngala William, Channel Africa, iliyo taswira, sura na mzinduo wa Afrika.